Je, upo? Na karibu katika makala uyapendayo ya kusoma kwa kina. Jina langu ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Leo hii nimekuandalia somo lingine kuhusu maudhui ya elimu katika novela ya Mshale wa Matumaini. Ikumbukwe kwamba novela hii ni mojawapo ya novela ambazo zinasomwa katika sekondari ya awali, hasa gredi ya 7. Kwa hivyo nakusihi unipe masikio ili tuandamane moja kwa moja katika kipindi hiki na bila shaka utanufaika zaidi. Leo nimekuandalia kichocheo na kichocheo hiki kinasema: eleza namna maudhui ya elimu yalivyoshughulikiwa katika novela ya Mshale wa Matumaini. Naam, elimu ni nini? Elimu ni shughuli ya kupitisha maarifa, ujuzi na maadili katika jamii na nchi. Nchi ya Doneka na Jamhuri ya Demokrasia ya Tereka zina mpango wa elimu kwa watoto. Serikali hizi zimejenga shule na kuhakikisha kuna walimu wa kufundisha wanafunzi. Katika riwaya hii tunaona Kadurenge alikuwa mwalimu katika shule ya Nakitare kule mjini Kisamale nchini Doneka. Mjini Kisamale kulikuwa na shule ya msingi ambapo Zingo alisomea. Tunaona pia jioni moja katika sura ya kwanza ukurasa wa 4, Zingo anaonekana ameketi mezani huku akidurusu somo la Kifaransa. Isitoshe, kambini Gera kulikuwa na shule ya upili ya Gera Secondary for Refugee Children. Shule hii ya upili ya Gera ilikuwa inashughulikia mahitaji ya elimu ya wakimbizi. Hii ni shule aliyoisomea Zingo akiwa katika kambi ya wakimbizi. Tunaona kwamba wazazi ni mihimili au nguzo muhimu katika kuwaelekeza watoto wao masomoni. Zahara alikuwa kila mara anamkumbusha Zingo kutia bidii masomoni. Hakutaka kumwona akifuja muda kwa kutazama televisheni kwa muda mrefu. Wazazi nao huwatia motisha watoto wao ili kujikaza masomoni. Zingo alitembezwa na baba yake nchi nzima kuona vituo vya utalii alipopita mtihani wake wa darasa la 8. Baada ya kufanya vizuri katika mtihani wa kidato cha 4, pia anaona kuwa baba yake angekuwepo angemnunulia zawadi. Mzee Msambale anachukua nafasi ya mzazi kwa kumhimiza Zingo masomoni. Hii ni baada ya mama yake kufariki na baba yake kutiwa kizuizini kwa tuhuma za kushiriki uhalifu. Elimu hutaka mazingira bora ili iweze kuwa na manufaa kwa wanafunzi. Nchi ya Doneka haikuwa na mazingira bora ya elimu. Hii ni kutokana na vita vya kikabila vilivyopiganwa kwa muda mrefu. Shule nyingi zilifungwa baada ya walimu, wanafunzi na watoto kutoroka vita. Hali kadhalika, kambi za wakimbizi Gera haikuwa na mazingira bora ya kusoma. Tunaona vijana wengi wakiacha au kuhulu shule, kwa mfano Deno, na kuingilia uhalifu. Hii ni baada ya kukosa matumaini na ushauri ufaao. Mashirika ya ufadhili yanajitokeza kuwapa matumaini wanafunzi masomoni. Katika shule ya Gera kulikuwa na mpango wa kufadhiliwa kusomea Uswizi kwa wanafunzi na mwanafunzi aliyefanya vyema katika mtihani wa kitaifa. Zingo anatia bidii au idili Ili ashinde ufadhili huu, na tunaona hatimaye akifanikiwa. Elimu ina nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Mbali na kumpa mja maarifa, ujuzi na maadili, inampa maarifa ya kuboresha mitazamo yake ya kimaisha. Pia elimu huleta utangamano na umoja wa wanajamii. Watoto kutoka katika makabila mbalimbali hutangamana shuleni. Wale wa kabila A na kabila B wanakuwa katika darasa moja na katika shule moja, na hivyo nafasi inaundika ya kutangamana kwa watoto hawa. Aidha, elimu inamzindua Zingo ili kuona umuhimu wa kuyapatanisha makabila yanayozozana nchini Donika. Nimekuandalia zoezi hapo, na katika zoezi la leo swali la kwanza ni elimu ina umuhimu gani katika jamii? Jadili. Elimu ina umuhimu gani katika jamii? Jadili. Swali la pili, jadili namna elimu inavyoweza kuleta umoja katika jamii. Jadili namna elimu inavyoweza kuleta umoja katika jamii. Nimefika mwisho. Nimekuwa mwalimu wako Bwana Echakara. Kwa heri.